Watu wanaiba uchaguzi, walimu, watendaji wa serikali. Miaka ya nyuma wizi wa kura ulikuwepo, lakini watu walikuwa wanafanya wizi huu kwa hofu. Unaiba, unahamishwa, unapelekwa kituo kingine cha kazi. Hivi sasa wizi wa kura umekuwa normalized, watu wanaiba uchaguzi na wanadunda mitaani, tena wanasimulia jinsi ambavyo wamefanikisha wizi. Sisi tunaona hii ni dalili ya unyonge. Kwa hiyo inahitaji kuwa na vuguvugu kubwa la kuondosha unyonge. Mwizi wa kura ni lazima ajitazame kama mwizi mwingine, ajue nikiiba kura watu watanishughulikia. Na kazi hiyo ya kurejesha hali ya mapambano, kazi hiyo ya kurejesha harakati za kushughulikia wezi wa kura inahitaji vuguvugu kubwa la umma, na halmashauri kuu imeelekeza tuunganishe nguvu na wadau wote kuhakikisha ACT Wazalendo inatoa uongozi pamoja na vyama vingine kwenye jambo hili, na tunafahamu wananchi wako tayari, wanasubiri la mgambo, wanasubiri umoja wetu, wanasubiri utayari wetu sisi viongozi wao wa kisiasa kuunganisha nguvu ili uchaguzi ujao uwe huru, wa haki na wa kuaminika. Na sisi ACT Wazalendo tunasema tuko tayari. Halmashauri Kuu katika azimio la mwisho imeelekeza kuwa chama kijikite katika kupigania maboresho ya mfumo wa uchaguzi nchini, ikiwemo kufanyika kwa mabadiliko madogo ya katiba kwa maana ya minimum constitutional reform, kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi kwa upande wa Zanzibar ZEC na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano NEC, kwa sababu tulicho nacho sasa, tume imebadilisha jina tu. Wakati fulani ofisi yangu kwa makosa iliandika barua kwenda kwa tume ya uchaguzi, lakini kwenye anwani tukasema kwenda kwa mkurugenzi tume huru, tume ya uchaguzi. Mhusika kutoka huko tume akaniambia, ndugu yangu, tumehama kutoka tume ya uchaguzi na sasa kisheria ni tume huru ya uchaguzi. Mimi nikamwambia, ndugu yangu, hamjahama, bado mpo pale pale, nyinyi ni tume ya uchaguzi, kwa sababu uhuru wa tume ya uchaguzi sio kwa sababu ya jina kwamba unatoka kwenye tume ya uchaguzi kwenda kwenye tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tume tulionayo sasa kule Zanzibar, mkurugenzi wa uchaguzi ni nani? Ndugu Faina, yule yule aliyesimamia uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliosababisha mauaji makubwa ya wananchi wasio na hatia, eti hivi sasa ndio yupo katika tume. Katika tume ya Jamhuri ya Muungano, wajumbe wale wale ambao wapo kwenye tume hiyo kabla ya sheria hii mpya, sheria hii inasema inawapa uhuru waendelee mpaka muda wao utapofika. Sasa hapo una tume huru ya uchaguzi hapo? Hakuna tume, ni maneno tu, ni kubadilisha jina tu. Sasa halmashauri kuu imeelekeza tuanzishe mapambano ya kupigania tume huru za uchaguzi kwa pande zote mbili. Lakini jingine, na hili ni muhimu sana kwa Zanzibar, halmashauri kuu imeelekeza tuwe na mapambano makubwa na makali ya kupinga kwa nguvu zote kura ya mapema kwa upande wa Zanzibar. Na katika hitimisho, wanachama na viongozi kwenye ngazi zote wanaelekezwa kujiandaa kwa ajili ya mapambano ya kuilinda na kuitetea demokrasia nchini Tanzania ili kura ya kila mwananchi iweze kuwa na thamani. Muda wa kubembeleza mageuzi umekwisha. Sasa ni muda wa mapambano. Aluta continua, mapambano yanaendelea. Naam.
Asante sana. Kama kuna mtu ana maswali kwa katibu mkuu, tutapokea maswali matatu. Swali matatu kama mtu ana swali. Naona kaka kule nyuma wa kwanza, kule utafuatia, na kuna mwingine watatu nyuma. Karibu.
Asante. Swali la pili la nyongeza kwa kwa sababu mwanangu kuendelea tena. Asante, karibu. Asante kaka, karibu, alafu dada Kikoma.
Asante. Mimi naitwa Deyeza kutoka Kipepeo TV. Swali langu ni kwamba nimesikia mwanasiasa mmoja anasema kwenye kipengele cha sheria za uchaguzi kwamba kinasema imeandikwa kwamba msimamizi akivuruga uchaguzi hatoshtakiwa. Sasa nyinyi kabla mjaingia kwenye uchaguzi au hamtoingia, hicho kipengele kikoje? Labda kimeondolewa au mmeingia?
Asante, karibu dada. Wao wana kauli mbiu ya no reform no election, na waliomba kushirikiana na vyama mbalimbali vya siasa, wakasema wataomba vyama vya siasa mshiriki kwenye hayo mapambano yao ya kudai mfumo mzima wa uchaguzi. Na wewe kufahamu kama ACT Wazalendo uko tayari kushirikiana na Chadema au mshapata hilo ombi la kuomba kushirikiana nao na mko tayari kushirikiana nao kwenye hiyo kauli yao? Asante, karibu.
Asante. Tuanze na swali la kwanza juu ya ushiriki, lini tutatamka na kamati ya uongozi ina composition gani? Ukisoma hoja yetu ya kwanza kwenye maazimio, unaona kitu muhimu pale ni kipaumbele, priority, kwamba halmashauri kuu ilitafakari kipaumbele chetu kwa sasa ni kipi, na ikaelekeza kwamba kipaumbele cha ACT Wazalendo hivi sasa kiwe ni kupigania mageuzi katika mfumo wa uchaguzi nchini Tanzania, na tumeweka tayari mkakati wa mapambano yetu, na kwa sababu halmashauri kuu huwezi kuita mara zote, wameachiwa viongozi wakuu kwa kufanya tathmini ya harakati yetu, ndipo tutatoa tamko la kushiriki ama kutoshiriki. Nao viongozi wajumbe wa kamati ya uongozi ni viongozi wakuu wote, kuanzia kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti upande wa bara na Zanzibar, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu, mwanasheria mkuu wa chama, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Hawa ndio wajumbe wa kamati ya uongozi. Na ni lini, wakati gani, tuendelee kuvuta subira, kwa sababu kipaumbele chetu kwa sasa ni kupigania mageuzi. La pili, kwa kipepeo kuhusu hali yapi, wakati mwingine huwa na sita baadhi ya watu kuwajibu, kwa sababu naona wana porojo na porojo wakati mwingine zinalenga kutoa kwenye reli, lakini hili alilolisema linahitaji kuelezwa vizuri sana, na halmashauri kuu ilijadili huo muktadha, kwa sababu wanaosema sio yeye peke yake, wako wengi. Kwa hiyo hapa tulipojifungia pia tulijadiliana. Tujiulize swali la msingi sana, CCM kama chama cha siasa kipo? Hilo swali tulifanyia hapa uchambuzi wa kina na tukafikia hitimisho kwamba CCM sio chama cha siasa tena, kwa sababu sifa ya chama cha siasa ni lazima kiwe na uwezo wa kuleta ushindani. CCM hii ya sasa Sio ile tuliokuwa tunaijua zamani, ambayo kwenye baadhi ya maeneo kweli ulikuwa unashindana nayo. Kuna maeneo CCM ni dhaifu sana, kuna maeneo unaona unashindana nayo. Ile CCM haipo kwa mujibu wa halmashauri kuu, na kwa hiyo sisi sasa hatupambani na CCM, sisi sasa tunapambana na dola, na hili liliwekwa vizuri sana kwa mujibu wa uchambuzi wa halmashauri kuu ya ACT Wazalendo. Utofauti wa zamani na sasa ni kama ifuatavyo. Zamani CCM ilikuwa inatumia dola ili kuweza kuiba uchaguzi, ndio hali ya zamani. Hali ya sasa haipo hivyo. Hali ya sasa ni dola linaitumia CCM kuiba uchaguzi. Mimi ninawahakikishia na nyinyi waandishi mnasambaa nchi nzima, CCM hata wao wenyewe kwenye baadhi ya maeneo hawajui uchaguzi uliibwa. Wanaweza wakajua kulikuwa na kura hizi mbili tatu, wanaweza wakajua hili ama lile, lakini hawajui. Na ushahidi wa hilo, huwezi kusikia siku hizi uchaguzi unashangiliwa, yaani unapata asilimia, yaani dola inaipa CCM asilimia, hata wenyewe wanashangaa asilimia 99.1 umeipata vipi? Umeipata wapi? Wenyewe hawajui. Kwa hiyo ndugu wapi akisema kwamba dola liwashughulikie, sisi tayari tunajua adui yetu tunayepambana.